Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale wanaokwenda kanisani. Unaposikia sauti hii unakuwa unamsikia ni Kube Drama. Tuko ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Alright? CEO utapata habari yako. Yatakiwa fahamu kama mwaka 1979 imediriki movie ambayo imejulikana katika jina la Jesus. Aliyecheza movie hiyo anajulikana katika jina la Brian Deacon. Movie hiyo imefanya watu wengi sana kujua umuhimu wa Mungu duniani. Siku ya leo niko na Suleiman Awamo. Inakuwaje bro?
Shwari mwanaume.
Karibu ndani ya JC Productions.
Asante sana.
Hongera sana kwa kibao chako ambacho kinajulikana katika jina la Umutima.
Tangulia. Mumutima.
Big up sana.
Yeah, asante sana.
Unajisikiaje kama unapata comment wanakuambia kama ulikopi kwa Black Africano?
Wao ndo wanasikia hivyo.
Kisha wewe
Mimi sikopi kwa sababu mimi na sauti yangu na yeye pia na sauti yake.
shabiki wako wa kwanza jina yake nani?
Da, shabiki mkubwa. Wapo wengi kabisa, sasa nikawatambua na nani.
Aya, atakiwa fahamu kama ni ndani ya JC Production. Karibu kwa awamu, unazidi kufuatilia show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Alright? Niko na wengine ambayo inajulikana katika jina la Ney Black. Inakuwaje bro?
Yo, poa.
Karibu tena na wewe.
Ya, asante.
Tupatie tafsiri ya Ney Black, nini maana yake?
Tukizungumzia na A Black tunazungumzia A Black, maanake jicho leusi. Yeah. Mboni na rangi nyeusi lakini inatusaidia kuona. Upande upe ndani ya jicho huo lakini mweusi unaona. Ni maanake kile ambacho nakiona giza kwako kifanye kiwe mwanga.
Mchumba wako jina yake Sifa, kinyume na jina la Sifa, ni jina gani ambalo unatamani kumpatia mpenzi wako?
Mchumba wangu haitwi Sifa.
Ni mfano tu nimetoa.
Baby.
Baby. Afu unapoona namba mpya kwenye simu yako inaandikiwa baby, ama kuna namba ya mchumba wako inaandikiwa baby, utajisi kwa nani kwake?
Siwezi jua kwa sababu inatokana. Inatokana wenda baby mtoto au baby mpenzi. Lazima nimuulize kwanza.
Okay, kwenye mada ya leo tuingie katika mada ya Nana, oh Nana. Oh Nana ni song inamaanisha nini na kitu gani ambacho kikufanya Modi mpaka uweze kutunga hiyo?
Onana nyimbo ya mapenzi. Nyimbo ya mapenzi. Tumezungumzia subject nyingi sana mle ndani. Onana tumechukua ile jina kwa sababu kila mtu akisikia hawezi kulibuni afu hawezi kuliongea. Onana. Ya, ni jina la kawaida tu tulichukua.
Hivi unapotunga wimbo unategemea kama mwisho wa siku itafanya vizuri ama watachukulia kawaida?
Ya, tunapotunga nyimbo tunategemea mazuri kwa sababu wasema nategemea mabaya. Hapana.
Kwa nini umeamua kumshirikisha Awamo? Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwake?
Awamo. Before tumekuwa naye. Ya, wakati naandaa hiyo nyimbo nilimpigia simu, bro, uko wapi? Niko fasi fulani. Nikamwambia bro, ingia mjengoni. Tuliingia, tulichukua hiyo idea tukapata kitu kama Onana.
Aliandika nani?
Tuliandika sote lakini idea nyingi mimi ndo nilileta.
Sawa, labda tuchue na upande wa pili kwa kurudi kwa Awamo vile ambayo tunafahamu katika jina la Suleiman. Awamo.
Yep.
Ni ulipojisikia kama unaitwa na msanii Ney Black kushirikishwa katika nyimbo yake mpya ambayo inajulikana katika jina la Onana, umejisikia vipi?
Kwanza ni kitu ambacho kimenifurahisha sana kwa sababu tulikuwa naye before kwenye group moja. Ya, ilitokea ndugu yangu akasafiri. Aliposafiri kazi zikabaki nafanya mwenyewe. So alivyorudi tu ndo akaniambia lazima tufanye bonge la track. Siku hiyo ndo akawa amenipigia simu na sikuwa na budi, inibidi niende kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tushaongea sana sana sana.
Ney Black, ni kamera gani ambayo unatamani siku moja ije kushoot video yako?
Mambo ya kamera huwa mimi sijui bro. Napenda tu kamera kubwa yenye muonekano tu mzuri.
Ushatumia drone kwenye video yako?
Hapana.
Na katika mwanzo wa video tumeona kama kuna baadhi ya image inaanza kama drone, right? Ni ujanja gani ambao umetumia hapo?
Ni director P amechukua hiyo quality. Akasema tunataka tufanye kama drone inapita juu. Ya, sijui ilikuwa vipi kwa sababu sisi tulikuwa tuko chini tunavaa, yeye yuko juu anaangalia mambo kisi atafanya.
Watu watatu lazima uwashaurishe kama unajua utaachia video yako kesho.
Management anapaswa kujua. Baby wangu anapaswa kujua, mamangu mzazi anapaswa kujua.
Hivi unahisi kama mchumba wako anapoona kosa kwenye video yako atakwambia kama inakosa?
Anaweza kuniambia hapa sikupapenda. Kama Onana, kuna sehemu moja hivi nimekuwa ndani fulani hivi, alafu demu amenivuta hivi. Naambia du, huyu mtu inaonekana kama mmekuwa mna mawasiliano, na nikamwambia hamna, kazi tu hizi. Yeah.
Awamo.
Yep.
Onana nani aliandika ama Onana tunaijua kama ni nyimbo ya nani? Ya Ney Black ama Awamo?
Kulingana tuko katika group moja, Meneja mmoja, yani nguvu kubwa ipo kwa meneja. So siwezi nikasema nyimbo ni ya fulani au ni fulani, nyimbo ni ya kwetu sote. Ya, kwa sababu kila mtu alifanya kitu ambacho nakijisikia na nakipenda na mudi nzuri na kujitolea. Yeah.
Kuna baadhi ya scenario ambayo mwanamke anavaa jipe nyeupe vile. Sijui unaelewa? Na kwa nini hamkuweza kusema avae nyingine mavazi kinyume na hicho?
Unajua katika mavazi management imechukua mavazi yote. Akasema nyie mtavaa hivi, wanawake watavaa hivi, madansa watavaa hivi. Sikukuwa najua alikuwa na mpangilio gani kwa sababu na sisi tuliletewa tu mavazi kama kawaida.
Na tutegemee lini hiyo video?
Tarehe 10 ya mwezi wa 6 tunaachia mashine.
Na Awamo, ni kitu gani ambacho mnapanga kuhusiana na video hiyo kutoka?
Vipo vingi sana vya kupanga, mambo yapo mengi sana, lakini hayo mambo yapo chini ya uongozi wa management yetu. Kikubwa tu ni mashabiki waelewe kuwa tarehe 10 tunaachia kazi mpya na waweze kutusupport, kusubscribe kama kawaida. Ya, watakuwa wametusave sana kwa sababu wao ndo mabosi wetu sisi.
Tunakumbushia kama ni JC Productions katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Behind camera ni All Black Udaga. Promoter Jamtari anazidi kufanya kazi yake nzuri. Awamo, tukizungumzia kama kuna baadhi ya lebo nyingi ama management nyingi, kuna Drama Multi Service, kuna JC Productions, kuna Zenges Entertainment, na management yenu inaitwa vipi?
Aini for Talent ndo jina ya management yetu ambayo tupo chini yao sasa hivi. Mwanzo ilikuwa Classic Band, akawa amechange akaleta Clever Boys. Yeah, sasa hivi amechange. Yeah, kwa sababu wakati ndugu yangu amesafiri, niliweza kushirikiana na msanii mwingine anafanya hip hop, yeah, anaitwa Star Fimbo. Lakini kidogo sasa hivi ipo katika mambo yake mengine mengine. So sasa hivi nafanya kazi na ujamaa, ndio tukawa tumebadilisha jina Aini for Talent.
Ney Black.
Yeah.
Hivi unaamini kama iko siku utatoa rasta?
Sidhani. Wala sifikiria kabisa. Kwa sababu wengi wananiambia rasta zinakupendeza sana. Kwa nini tu?
Nataka nikupatie zawadi ya kitu kimoja tu chenye thamani. Unaweza kutamani umpatie mtu gani?
Mamangu. Yeah, nampenda sana mamangu.
Okay.
Yeah.
Awamo, utuambie kidogo kwa sababu kuna lunch tofauti wanakuwa wanatangaza kama patakuwepo show fulani ya kutangaza hiyo video rasmi, na kuna show ambayo mnaandaa.
Because hamna show yoyote, hamna show yoyote kwa sababu project ambayo tunayo ni kubwa kubwa sana, kwa sababu video ikitoka na then hapo tunakuwa tunasafiri. Na tukisafiri na imani mashabiki watategemea mambo mazuri tu ya mbele. Tukirudi ndo tunaandaa mambo ya show na vitu kama hivyo.
Na ukisafiri huko unaenda kufanya nini na unaenda kwa safari gani?
Napozungumzia safari siwezi kufanya kitu kingine kwenda kununua mafuta, nguo, hapana. Nakwenda kufanya kazi yangu, nakwenda kutangaza sanaa yangu, ya vitu kama hivyo.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya video yako isipendeze?
Location mbovu. Yeah. Location ikiwa sawa lazima video itoke poa.
Anatokea management wako mmoja anakuambia kama hii video mimi sikuifurahia, uko tayari kuirudia?
Yeah, of course nipo tayari. Kwa sababu yeye ndo mchango mkubwa sana na yeye ndo ametoa gharama zake kila kitu na nini. So akiniambia hii fasta pajanipendeza, lazima niheshimu maamuzi yake. Yeah, na inanibidi kabisa nirudi.
Hivi unahisi kama mama yako, baba yako na dada yako ni washabiki wako kweli?
Shabiki wa kwanza namba 1 mama yangu. Pili, brother. Ananisupport sana, anasupport sana muziki wangu. Sio muziki wangu mwenyewe, muziki wetu sisi, maana wasanii wa BTR wote anawasupport wote.
Ni msanii gani ambao unaona kama akijishika poa ni lazima ingie kwenye management yako ama yenu, kwa sababu unaona kama flow zake zinazidi kufanya kazi nzuri?
Sijakuwa na like chance ya kukutana na wasanii wengi wengi sana. So siwezi nikajua huyu msanii yupo vipi, lakini ningependa tu kuambia kitu cha kwanza kinachompasisha mtu kwenda mbele ni heshima, adabu na utulivu.
Miongoni mwa watu ambao wameshaona video Ney Black wanaambia kama video hii mko kama mmecopyright kupitia single ambayo inajulikana katika jina la Nyege ama Mwanza Nyege, sijui kama ndo hivyo. Inaweza kuwa kweli?
Sio kweli. Wanaongea tu kwa sababu kila mtu ana haki ya kuongea. Lakini si hatujakopi, sisi tumefanya kama sisi.
Pana Patrick ndo amefanya editing ya hii video, si ndio? Na idea hiyo imeletwa wewe ama imeletwa na director?
Director kuna idea zenye amekuwa analeta na sisi kuna idea zetu pia tunaleta. Kusema mambo ya fresh.
Kila kitu ambacho mmekuwa mmekiandaa katika video yenu kimekamilika chote?
Kimekamilika, lakini pamekuwa usumbufu fulani.
Kama usumbufu gani?
Kwa sababu hiyo video uione hivyo, tumetengeneza siku 4. Siku ya kwanza mvua ilinyesha, tukakasa. Siku ya pili Queen video hakutokea, alafu tulikuwa tumeshajiandaa vya kutosha, tukaacha tena. Siku nyingine tumetengeneza, mvua tena ikanyesha. Siku ya 4 ndo tukamalizia sasa. I say tulisumbuka sana.
Tunakumbushia kama ni exclusive interview ndani ya JC Production katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. My name Kube Drama. Alright, behind camera ni All Black Udaga. Awamo.
Yep.
Kusema mtumishi wa Queen Video wawili imekuwa vipi ama mmetaka kufanya changamoto gani hapa?
Ilitokea ni uongozi wa meneja, sababu walisikia nyimbo na isitoshe Queen Video alipo yuko mbali. Kwa tulikuwa tumesema tuchukue mmoja wa kudance, mwingine tutafanya purukushani tu za hapa na pale kama kawaida, kama jinsi mnavyoona video.
Kwa kumalizia pande za mwisho, labda mtuambie ni project gani, uzungumze tu kwa dakika moja tu, ni project gani ambayo uko nayo kwa sasa?
Kubwa sana. Project ni nyingi nyingi sana, nyingi sana. Na imani Mungu akitutangulia kila kitu kitakuwa sawa, lakini project zipo nyingi sana, safari kama jinsi mnavyosikia, video kalikali, kuandaa tamasha tofauti ya pia vile vile jina likizidi kukua mashallah, wasanii wengine pia watakuwa wanakaribisha kwenye Iron for Talent.
Asante.
Asante.
Hauna la kuongeza?
La kuongeza ni mashabiki tunawapenda sana, naikubali sana JC Production, ndugu yangu pale cameraman namkubali All Black.
All Black. Udaga.
Ya, nakubali sana vitu vyake kwa sababu anashika image kali kabisa.
And then JC Production tunatoa kali kali. Labda turudie kwa Ney Black.
Yo.
Niambie kwanza, unapogundua kama Drama ana date mapenzi na demu wako, first utamfanya nini?
Rafiki yangu. Hicho kitu noma sana. Afu mimi sipendi sana. Unajua? Unajua nikicheki Drama ni mtu wangu wa karibu afu ana date na mpenzi wangu. Itaniboa sana. Hakuna kuuliza, ni kumfikia na kumpa vitu yani. Vitu vitu yani.
Unajisikia vipi kama demu wako yuko na birthday, kisha umekaa mbele ukitamani kama atakuchagua wewe, kisha akatoka tu akamchukua mtu mwingine? First utafanya kitu gani?
Na mind. Nafika natoka kabisa.
Na kwa kumalizia, neno moja tu la mwisho brother.
Yo, napenda sana AC Productions. Napenda sana. Behind camera All Black iko poa sana.
All Black.
I say. Mpenda mnyama. He. Kube Drama unatisha mzee.
Asante, kawaida tu.
Unatisha kabisa.
Nadhani tumesikia ni Ney Black pamoja na Awamo G kutoka ndani ya, iko ndani ya JC Productions. My name Kube Drama. Ningependa tutoe shukrani kwa mafans wangu ambao wanazidi kunifuatilia, akiwepo mmoja tu All Black, Jamtari pamoja na wengine wote ambao wanazidi kufuatilia news zangu kale ambazo zinajulikana katika jina la JC News. Bye bye.
Wananiita Jizo, mtoto wa kitaa, baby girl zima kata mfululizo, washa mshumaa, pole pole usije kujikwa, ae, ae, baby acha kujifunga, ae, ae, basi cheza mdundiko, shuka chini au panda juu, basi cheza mdundiko, baby girl, my sweet girl yo, shalalalala, sweet girl, my baby girl yo, shalalalala yo. Naitwa Awamo from BTR Town. Usikose kufuatilia JC Production pia vile vile tariki 10 mwezi wa 6 tunachia video mpya na kwenda kwa jina la Onana. Yeah, kama kawaida usikose kufuatilia. Respect sana mzee Kube Drama. All Black C Production.
Ndani ya JC Production.